Sawa.
Ametoka kuongelea hizi timu zetu karibu zinaenda miaka 100 zijafanikiwa kuleta hiyo medali ambayo anadai yeye ya ubingwa barani Afrika.
Yes.
Lakini mimi namkumbusha huu ni msimu wa pili mtawaliwa Azam FC anaenda kwenye yale mashindano ambayo anasema sisi tumekosa medali. Anatolewa kwenye preliminary round. Sasa hayo mapinduzi makundi sio makundi, yani ile hatua ya awali kutoka preliminary round kwenda hatua inayofuata kabla ya makundi.
Hata makundi tu imekuwa mtihani ya awali.
Kitu ambacho Azam FC wameshindwa, lakini Namungo akiniambia kauli ya kuja kufanya mapinduzi nitakubali. Msimu wake wa kwanza ameenda kwenye makundi. Kuna timu kama Biashara tu ni vile ilikosa nauli, lakini kuna mechi za kimataifa zilikuwa zinashinda. Kitu ambacho Azam FC ni kigumu. Yaani Azam FC wako tayari wacheze na Yanga sasa hizi wapate matokeo, lakini kule kimataifa mimi najua tu Azam akienda ataishia tu kwenye mechi ya pili, atacheza ya nyumbani, goli la Ndondokela, akienda away anaenda kuondosha. Kwa hiyo hayo mapinduzi ambayo anayategemea kama Simba na Yanga wanachukua miaka 100 kuitafuta hiyo medali, pengine Azam FC kuitafuta makundi inaweza kuwa miaka 50.
Ha?
Yaani Azam FC, klabu ya Azam kuitafuta makundi yenye Blanco, yenye Lasufi, lenye kina
Hii Azam FC ambayo tunazungumzia. Hii yenye Junior Blanco hii. Yenye Feitoto hii.
Feitoto hapo weka na mtaalamu kidogo.
Msindo,
Ukitaja Fei weka na mtaalamu.
Okay, mtaalamu Feitoto.
itachukua miaka 50 kutafuta hiyo hatua ya robo finali, kwa sababu makundi unaweza wakafika kwa ndondokela kutoka makundi kwenda robo finali, nusu finali. Sidhani kama kwa umri niliokuwepo nao na nitaofanikiwa kuuishi kama naweza nikawaona Azam FC wakicheza robo finali klabu bingwa. Yaani hata kama mashindano yatakuwa dhaifu kiasi gani, hawana hiyo mipango, hawana hiyo timu, wala sio nature ya Azam FC kwenye mashindano hayo ya kimataifa ambayo anayaongelea.